Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ndogo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha min atyabil halal wa alzama at-ta'ata 'ala an-nisa'i wa awjaba al-qiyama 'ala ar-rijal fakullun ra'in wa mas'ulun 'an ra'iyatihi fi kulli hal. Sallallahu alayhi wa sallam aina al-kamal wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zangu tulihudhuria katika jambo hili kubwa, jambo zuri lenye mvuto wa aina yake. Mashehe zangu, walimu wa dini hii nzuri ya Kiislamu, Sharifu Abdul Qadir pamoja na timu nzima ya El Hikma Foundation, nimepewa fursa niseme chochote juu ya bwana harusi siku ya leo. Sio kwa ujanja wa ilmu ama ujuzi nilionao, la, ni mapenzi tu na urafiki na taasisi ya Al Hikma na swahiba wangu mkubwa Sheikh Nurdin Kishki, Allah muhifadhi. Ndugu zangu mabwana harusi, lakini pia nimependelewa nafasi hii kwa sababu mimi bwana harusi kidogo nimekuzidini nyie zaidi, na uzoefu wa ndoa miaka mingi na ndoa ya wake watatu zaidi ya miaka 16. Kwa hivyo kuna vitu mimi navijua nyie hamvijui, ndio kwanza mmeingia leo. Lakini la kwanza, mabwana harusi, natamani muwajue wanawake. Wanawake hawa Mungu amewapa kipaji tu cha mapenzi, wanajua sana kupenda kuliko wanaume. Kiukweli kabisa sisi wanamume tunapenda 50-50, lakini wanawake wanajua kupenda mpaka mwisho. Akikupenda anakupenda kweli, haigizi. Sasa basi, jukumu la mwanzo kabisa kwenu ni kuwajua wao wanawake ni kina nani, wakoje. Sifa yao ya mwanzo, wanawake wanasahau mapema mazuri na kuhifadhi zaidi mabaya unayomtendea. Hii ndio sifa ya mwanzo, ila wachache waliorehemewa na Allah Jalla Jalalu. Lazima ulijue kwanza hilo brother, ambaye ndio leo umepata mke. Mwanamke anahifadhi sana mabaya yako kuliko wema utakaomtendea, anasahau mapema kabisa. Kwa hivyo mwanamke ukimfanyia wema, subiri thawabu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, usisubiri aje kukulipizia wema huo, utakosana naye. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametoa tahadhari, ukizingatia vile vigezo vinne, kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne maarufu yanafahamika. Ukizingatia yote yale, zingatia moja. Kwa nini anasemaje? Anasema la tazawwaju nisaa lihusnihinna fa'asa husnuhunna an yurdiyahunna, wala tazawwaju nisaa liamwalihinna fa'asa amwaluhunna an tutghiyahunna, walakin tazawajuhunna ala din wala amatun kharmaa kharqaa dhatu dinin afdal. Usioe mwanamke kwa kuzingatia uzuri wake tu. Huo uzuri huo siku moja anaweza akajivuna akajidai akakuletea jeuri ukamshindwa kwa kuuliangalia uzuri tu. Au usije ukamuoa mwanamke kwa kuzingatia mali yake tu. Kwa mali yake anaweza akaingia kibri siku moja akakufedhehesha, ndoa ikashindikana. Lakini muoe mwanamke kwa ajili ya dini. Ndugu yangu, kama umechagua mchumba huko ulikotafuta, shekhe yeye hana jukumu, amekusimamia, amekuozesha. Lakini kama ulitafuta mchumba kwa ajili ya uzuri tu, kakaangu, utapauka sio muda mrefu. Sio muda mrefu utapauka brother.
Na kama uliangalia fedha, brother, umetafuta mteremko, mzee wa kubonyea, kaka, sio muda mrefu utaleta kesi kwa mashehe wapate kuisuluhisha. Lakini kama uliangalia kigezo cha dini, kakaangu, umefaulu mashallah, kwa kuwa mwanamke akiwa ana dini, jambo la mwanzo hutokuwa na presha hata akisafiri. Ukisafiri ukimwacha kwa simu ikizima chaji, presha huna brother. Lakini kuna mtu ukimuoa we mwenyewe simu ikizimika chaji, unaingia tu Unguja huku simu haipatikani. Subhanallah, unatafuta mpaka majirani, mpelekeni simu, mpelekeni simu, mpelekeni simu. Nini? Kwa sababu hujachagua dini, una wasiwasi naye. Lakini mwenye dini anamwogopa Allah, ukiwepo usiwepo. Sasa Mwenyezi Mungu kwanza awahifadhi viongozi wa Al-Hikma Foundation. Semeni amin. Semeni tena amin. Nakumbuka kwa hesabu yangu hivi sasa ndoa hii itakuwa zimekamilika ndoa 500. Kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe. Nakumbuka mwanzo ilikuwa ndoa 70, zikaja 100, ikaja 100 tena, ikaja 100 Burundi, leo 130. Manake Al-Hikma Foundation kupitia Ar-Rais wa taasisi hii Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal wameweza kutimiza ndoa 500. Takbir, takbir. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka na kheri. Wamekuwa sasa hivi ndio kigezo cha dini Afrika Mashariki na Kati. Mungu awahifadhi, semeni amin. Juhudi kubwa, Mungu awalipe kila la kheri. Sasa lengo langu pia ni kuongeze kitu. Wanawake pamoja na mapenzi makubwa waliokuwa nayo, emo jitahidi kuwa mbunifu kidogo. Wanawake wa sasa sio wa zamani. Wanawake wa zamani walikuwa hawajui kuchati, hawana smartphone. Wanawake leo wanajua kuchati. Kaka, jitahidi kutengeneza maneno kwenye meseji zako. Acha kuishi kizee kizamani. Mwanamke umtafuti kwenye simu mpaka akutafute yeye, unaharibu mapenzi. Wanawake wanapenda kupatiwa nafasi muda kwenye moyo wako. Anatamani mwanamke muda wote tu aone umemfikiria. Hata umwambie tu mambo, salamu alaykum, uko poa, anajisikia raha muda wote akiona mara kwa mara messages zinaingia kwenye simu yake. Lakini kaka yangu wewe, mpaka jua linyazama eti uko bize na zege. Sawa, kwenye zege pale pale tafuta timing kidogo, hata muda wa kunywa maji tuma message. Wanawake ndio wanapenda hivyo. Lakini pamoja na hayo, buni pia lugha, maneno mazuri. Siku hizi kuna malenga wetu, mashairi yamekuwa mengi mitandaoni. Kama hujui kutunga, sikiliza wasemao, iga nawe andika. Pokea langu waridi, ewe wangu wa moyoni. Au niongeze sauti kidogo? Niongeze sauti kidogo eh? Sikiliza maneno mazuri haya. Mwanamke ukimwambia anapata usingizi mzuri hata kama hajala. Pokea langu waridi, ewe wangu wa moyoni, lenye harufu jadidi latoka kwangu ayuni, lina marashi na udi, wengi wanalitamani, liwe kwako ni zawadi, likufariji moyoni. Mwisho unamalizia mwa. Mtoto wa watu anasikia raha, anacheka cheka Athmani anacheka cheka, shekhe kasikia raha. Hata hivyo ukipata pia mwanamke mashallah, mtoto wa mjini, namalizia namwona mwamba anakuja. Ukipata mwanamke mtoto wa mjini mashallah, pia unapata raha. Mimi naye jamaa yangu alikuwa kila siku ananisendia message za mkewe akimtumia akiwa safari. Nikamwambia kaka, jitahidi mke hapa umepata, mtunze mtoto wa watu. Yule jamaa alikuwa akisafiri tu, mtoto wa watu anaanguka mashairi. Nikamwambia kaka, huyu umemtengeneza, amefika kwenye roho yako huyo. Anasemaje? Salamu zikufikie popote pale ulipo, Mwezio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana ya furaha na vicheko. Mwisho naye anampiga busu mwa. Basi jamaa kazi yake kutwa nzima anamsifu mkewe tu. Lakini la mwisho, wanawake hawapendi gubu. Kuna vijana mnaongea sana. Kakaangu, mwanamke ukiwa unamtiatia mdomoni mara kwa mara umemshindwa. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia alhamdulillah, na wake watatu naishi nyumba moja. Kwa taarifa yako. Mimi Sheikh Abdul Qadir, samahani babangu, ule mchezo mwanamke mmoja anakaa Morogoro, mwingine Mwanza, si wapi, siwezi. Tutashindwa, mimi nina wivu balaa. Sasa Mungu amenijalia alhamdulillah, anakaa na wanawake watatu nyumba hii, tunakula sahani hii. Tukikaa kwenye sahani unaweza kusema wadogo zangu. Kumbe totos, mashallah. Dunia inakuwa nzuri shekhe. Sasa mwanamke ukipenda kumtiatia mdomoni kwa kila jambo, kaka umeferi. Wanawake mambo mengine unapotezea, mengine unaongea lugha laini tu. Maimuna, hii unaionaje hiyo? Mbona kama hujapatia vile? Lakini kweli. Safi, lakini mwanangu kila saa macho yanakutoka. Muda wote nakwambia nitakuumiza, nitakuacha. Na kuna watu maboya hapa, lugha yao kubwa kuacha. Shekhe, hii lugha ukirudia rudia mwanamke anaizoea hii. Siku atakwambia niache, umenitoa kwenye kuti la mnazi, niache, potelea kubago. Wanaume wako wengi. Kwanza katika wanaume, wewe mwanaume kakuumiza hapo. Mwanangu, mwanamke akikwambia hivyo ulali, wallahi ulali. Wanawake Mwenyezi Mungu kawanyima nguvu za kupigana, lakini mdomoni akikuteremshia dongo moja usingizi upate wiki nzima. Wewe mjiulize kama katika wanaume, wewe mwanaume baba unalala? Kumbe unaanzia, kumbe simtoshelezi eh? Unaanzia huko eh. Ndugu zangu Waislamu, inshallah nimepewa dakika chache walau kwa mukhtasari niongee na bwana harusi na kuhusieni, jitahidini wake zenu kuwapa maneno mazuri, maneno laini. Mzee mmoja alimwambia kijana wake, jitahidi mke wako mpe nyama ya ulimi, ndio utadumu naye. Kitu kama hujaelewa uliza. Yule bwana mdogo alipotoka pale tu baada ya harusi, kesho yake buchani, nataka nyama ya ulimi nusu kilo, kapeleka kwake. Mke mwanamke akasema, mume wangu mashallah, kumbe anapenda ulimi, kamtengenezea fresh roast na mchele kapiga. Kesho yake asubuhi, naomba nusu kilo nyingine nyama ya ulimi. Baba, wiki tatu nyama ya ulimi kila siku. Sasa ikatokea hitilafu katika ndoa yao. Walipoenda kwa mzee, akasema, kijana wangu, si nilikwambia mke wako ili apate kutulia mpe nyama ya ulimi, unakwama wapi? Kama mzee, babu najitahidi, nusu kilo, siku nyingine kilo, siku nyingine robo. Kusema boya we, kilo nusu kilo nini? Si nyama ya ulimi? Hapana, nilikusudia nyama ya ulimi, maneno mazuri kwa mke wako, kaka yangu, mdogo wangu, ili upate kudumu na ndoa yako. Wallahi, tengeneza ulimi wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.